Karibu mwanafamilia wa Henge TV, na ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali, tafadhali subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele, na utakuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali za michezo na burudani pamoja na siasa. Asante.
Vitu ambavyo haviwezi vikakosekana daima na kamwe katika tamasha lolote lile ama tamasha kubwa na hapa tunazungumzia hili tamasha kubwa la Simba Day. Ni moja ya matukio ambayo yanatokeaga kwa wingi sana katika siku kama hii, ni kuona vituko na vimbwenga katika dimba la Benjamin William Mkapa kutoka kwa mashabiki wa Simba walio na kejeli na kufurahia siku ya timu yao ikiadhimisha kilele cha wiki ya Simba Day ambayo inatamatika leo katika dimba la Benjamin William Mkapa, ikiwa ni siku nzuri kabisa. Na Simba leo wamewalika St George kutoka nchini Ethiopia kwa ajili ya kushiriki tamasha hili kuunga mkono Simba Day, lakini pia ikiwa ni sehemu ya kupima nguvu kikosi chao cha Simba ambacho wamekisajili kuelekea msimu ujao. Ni mimi ni Ima the Lightweight Man na hii ni Henge TV. Ni kusi sana kama haujasubscribe basi bonyeza hiyo neno subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na chochote pindi tu tunapokuwekea katika chaneli yako pendwa kabisa. Leo Simba atashuka dimbani kucheza dhidi ya St George. Ni moja kati ya timu nzuri ambazo watapimana nguvu na kuona wamefikia wapi licha ya kufanya pre-season nchini Misri, na wataweza kujua mapungufu ama wa improve wapi kuelekea katika michuano mbalimbali inayowakabili ikiwemo kombe la shirikisho la FA Azam Sports Federation Cup, ligi kuu Tanzania bara pamoja na klabu bingwa barani Afrika, ambapo mpaka sasa imetoka ratiba ya kwamba Simba ataanzia katika preliminary stage, mechi za awali, lakini moja ya timu ambayo itaanzia hatua ya kwanza ni Azam FC, licha ya kuwa watu wengi wamehoji kwa nini Azam aanzie katika hatua ya kwanza na sio Simba ambaye amekuwa na mfululizo mzuri wa kucheza hizi michuano za kimataifa. Na Geita Gold, Young Africans na Simba ni moja ya timu ambazo zitaanzia katika hatua ile ya awali, lakini Azam FC pekee ndiyo ataanzia hatua ya kwanza. Maswali yameibuka mengi, lakini leo tuachane na hayo, tumefocus sana katika mchezo huu wa kirafiki na tamasha kubwa kabisa la burudani swafi ya kabumbu kutokea hapa katika dimba hili la Benjamin William Mkapa, Simba akicheza dhidi ya St George. Ukiona na vituko vingi ambavyo vinaendelea hapa katika dimba hili la Benjamin William Mkapa, mashabiki walikiwa wamejitokeza kwa wingi na kwa uzuri kabisa kwa namna yake kwa ajili ya kuisapoti timu yao kuhakikisha kuwa haishuki nafasi ya pili, basi inachukua ubingwa msimu huu kwa sababu wamesajili kwa uzuri na kwa usahihi zaidi, akiwepo Okra Akpan Dejan Djordjevic ambaye ametambulishwa jana, mchezaji striker huyo kutoka Yugoslavia, lakini akiwemo na Moses Phiri ambaye imetokea Zanaco ya Zambia. Ni moja ya sajili nzuri ambazo tunategemea matokeo mazuri na mpira mzuri uwanjani, sio matokeo tu bali na burudani swafi. Pila biliani huenda likarudi katika kikosi cha Simba. Tutegemee mengi msimu ujao, huenda tukashuhudia timu ikipigwa 8, 6, 5, sio ya kushangaa kwa sababu ya sajili ambazo zimefanywa na timu hizi. Lakini moja kati ya timu ambazo zimefanya sajili nzuri ni moja ya Young Africans, Simba pamoja na Ihefu wakiwemo na Singida Big Stars, ambapo kuna wachezaji nguli wengi wengi ambao wameenda huko kwa ajili ya kuimarisha kikosi hicho, akiwemo Meddie Kagere MK14, Pesco Sejiwa akiwemo Tambwe na wachezaji wengi ambao wana uzoefu mzuri kabisa katika ligi kuu Tanzania bara, wanajua kutumia viwanja mbalimbali vya Tanzania. Yote hayo tuna focus katika tamasha hili kubwa kabisa la Simba Day. Mimi ni Ima the Lightweight Man na hii ni Henge TV. Endelea kusubscribe na kisha kubonyeza hiyo alama ya kengele ili usipitwe na chochote pindi tu tunapokuwekea katika chaneli yako pendwa kabisa. Lakini vile vile tutaunganisha na utambulisho wa wachezaji mbalimbali ambapo wamesajiliwa na Simba akiwemo Okra Akpan, Dejan Djordjevic, Moses Phiri, Okra, Kapama akiwemo Kiombo na wengi wengi ambao wamesajiliwa na Simba. Utapata kujua pindi tu utambulisho utakapoanza kupitia hapa hapa Henge TV.